Dhidi ya Al Hilal.
Performance Yanga ilikuwa ni nzuri tu. Ilikuwa ni nzuri, lakini tambua pia unacheza na opponent wa aina gani. Yanga wana historia mbaya sana wanapokutana na Al Hilal kwa sababu ni timu ambayo wameshawahi kuathiriwa nayo kwenye klabu bingwa msimu uliopita mwaka juzi. Walitolewa hapa, walitoka sare na kufika kule Sudani wakaweza kutolewa. Kwa hiyo mimi naamini approach ya kocha Ibenge leo ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu aliingia kwenda kuheshimu Dar es Salaam Young Africans. Aliwaheshimu Dar es Salaam Young Africans, akawa ni timu ya pili kwenda kucheza mpira. Akawaacha Yanga wacheze mpira, lakini yeye alikuja kuwaadhibu kwenye counter attack. Ukiangalia Yanga kwenye matukio ambayo leo yamekwenda kutokea ni yale yale ambayo yanajirudia. Wamekwenda kuadhibiwa na Tabora United, wamekwenda kuadhibiwa na Azam FC, na leo wanakwenda kuadhibiwa kwenye desturi ile ile ya counter attack. Kwa hiyo mimi naamini Yanga kuna tatizo kwenye hilo eneo. Kwa nini wanafungwa magoli ambayo ni ya counter attack? Wanafungwa na Tabora United, wamefungwa na Azam. Kwa mimi naamini kabisa kiufundi lazima wajaribu kuangalia eneo kama hilo. Ni shida ni nini? Either timu inajisahau wakati wa kwenda kucheza na move za opponent ambapo wanakwenda kuwashambulia. Kwa sababu ukiangalia goli la pili, Yanga walikuwa kwenye goli la mpinzani, lakini mabeki wakaondoa, si ndivyo? Ikapigwa ndefu, mtu akaondoka na mpira, Mudathiri alishindwa kummarking yule jamaa. Mwisho wa siku Kibabage ndio hivyo amekuja kupiga goli. Kwa mimi naamini Dar es Salaam Young Africans imecheza mpira mzuri sana. Ukiamini mechi ya leo wako nyumbani, ni lazima wafunguke waweze kupata matokeo. Lakini walikutana na opponent ambaye ni mgumu, ambaye anamuelewa vizuri kabisa Dar es Salaam Young Africans. Mwisho wa siku wameenda kupata matokeo wageni. Mimi naamini bado hawajaisha, kwa sababu haya ni makundi na Dar es Salaam Young Africans bado wana nafasi. Kuna mechi tano, si ndivyo? Pia Yanga ni wazuri sana wanapocheza away. Tumeshashuhudia wakiwa away wanashinda mechi. Kwa mimi naamini kabisa bado Yanga wana nafasi nzuri endapo watakaa chini na kujiuliza nini ambacho sisi tunakihitaji na nini ambacho kimetokea. What happened? Kwa mimi naamini Yanga wanaweza kupata matokeo ene sehemu yoyote.
Unazungumziaje swala la kuacha Gamondi na kuja Ramovic na matokeo haya?
Siwezi kuliongelea ile kwa sababu tayari maamuzi ya management wameshafanya tayari, wameona kwamba kuna scenario ambazo zinaendelea, either kuna ushabiki wanaongea habari za Gamondi, si ndivyo? Au kuna ukweli wanaujua wenyewe management ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi siwezi kukueleza ukweli kwa sababu huyu Ramovic ni mechi yake ya kwanza leo. Anacheza na timu ngumu ambayo tumeshafahamu kwamba hawa ya timu ya Ibenge ni ngumu, ina matokeo magumu sana wanapokutana na Dar es Salaam Young Africans. Yanga alishatolewa na hawa jamaa kwenye klabu bingwa na Yanga kwenda shirikisho, Yanga kufika mpaka fainali ya shirikisho, si ndivyo? Kwa hiyo mimi siwezi kusema Gamondi na Ramovic ilikuwaje hizi scenario. Wanaofahamu zaidi. Ukiniambia kinumbers, mimi nitakwambia numbers ya Gamondi zilikuwa ni nzuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa tunakuja kwenye nidhamu, mimi sijui kuna mambo gani alikuwa anatoka pembeni, si ndivyo? Kwa hiyo wenye kujua zaidi ni management ya Yanga, kwa sababu mimi siwezi kuenda kumjaji Gamondi ilikuwaje. Numbers za Gamondi ni nzuri sana ndani ya Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Amefungwa mechi 4 toka amekuja kwenye ardhi ya Mama Samia. Amefungwa na Azam mara mbili, kafungwa na Tabora, si ndivyo? Amefungwa na Azam mara mbili na EF yao, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia takwimu ya huyu mtu, Yanga alikuwa na miaka 20 hawajakanyaga klabu bingwa makundi, si ndivyo? Yeye Gamondi amekuja kufanya hicho kitu. Lakini yote kwa yote anaweza akafanya kazi nzuri ndani ya pitch, lakini akawa hana nidhamu. Kwa hiyo yote kwa yote management Dar es Salaam Young Africans walikuwa na maamuzi ya kuweza kufanya haya ambayo yametokea. Kwa hiyo ukiniambia ni compare mechi moja ni mcompare Ramovic na Gamondi, bado nitakuwa muongo mbele ya kamera yako na watu wote wanaweza kanihukumu.
Kwa consistency ya Yanga unaiona wataenda kufanya performance bora au kufuzu hata robo finali?
Mimi naamini bado Yanga kuna mechi 5 na Yanga anapokuwa away, mimi naamini kila mtu anafahamu Yanga huwa wanajituma, wanakuwa na spirit kubwa sana, wanaweza kwenda kupata matokeo. Kwa nini Al Hilal sijui hawa timu ya Ibenge wamekuja kupata matokeo kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa? Yanga wanaweza kwenda kupata matokeo kwenye uwanja wowote. Kikubwa ni mipambano, no, wachezaji watengenezwe kisaikolojia. Mimi naamini mikakati ipangwe, nini Yanga wanakihitaji na kwa nini wamepoteza mechi ya leo. Mimi naamini chochote kinawezekana ndani ya pitch.
Pengine kukosekana kwa Clement Mzize imechangia magoli haya mawili kutikisa nyavu za Diarra.
Hapana, hapana, siwezi kuamini hicho kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hii tunaiona ilifika robo finali, alikosekana Pacome Zouzoua, alikosekana Yao Yao Kouassi, alikosekana Aucho Halidi fundi wa mpira, si ndivyo? Lakini Dar es Salaam Young Africans tukaona imefika kwenye robo finali, walikuja kutolewa na Mamelodi Sundowns, si ndivyo? Lakini ni approach ya kocha, alipanga wachezaji gani ambao walikwenda kukava zile nafasi na kuwazibia mianya wapinzani, si ndivyo? Yanga kuweza kupata matokeo, lakini walishindwa kufikia.
Malengo ambayo waliyapanga. Yote kwa yote, sitaki kusema kwamba the team Yanga wana wachezaji zaidi ya 30. Anapokosekana mchezaji mmoja, ndio maana kikosi kipana wanakwenda kupress mchezaji. Lakini ukisema kwamba kwa Aziz Ki kukosekana leo, no, wa nini Mzize akikosekana Aucho, bado hujatendea haki ya wachezaji ambao walikuwepo leo.
Mzize.
Kwa sababu Mudathir Yahya, asili ya Mudathir Yahya namba 6 tumemuona amecheza mpira mzuri, lakini kuna ile natural namba ya mtu anakuwa anajisahau, kwa sababu ukimwangalia Halid Mudathir Yahya ni mtu wa kuassist, ni mtu anafunga, anakuwa anajisahau saa nyingine, kumbe niko mbele, kumbe niko nyuma. Na wakati lineup inaanza kutangazwa, mimi nikawa najiuliza maswali mawili. Kati ya Duke Abuya na Mudathir Yahya Abbas, ni nani atakuwa na discipline ya kukaa chini na mabeki kama Khalid Aucho? Nikawa najiuliza maswali nikasema, kuna Mjerumani pale. Ngoja tuangalie ataingia na approach gani, na atakuwa ametoa maelekezo kwa watu wawili ambao wana asili ya kukimbia muda mwingi tofauti na Khalid Aucho. Kwa hiyo nikawa naangalia nikakuta kwamba Mudathir Yahya ndo alipewa majukumu ya chini kukabiliana na Ibrahim Bacca na Dickson Job. Kwa hiyo nikamwangalia alicheza kwa discipline nzuri, lakini kwa sababu Yanga alikuwa anahitaji mechi kwa asilimia kubwa, nilikuwa namuona Mudathir Yahya anavutika kwenda mbele. Kwa hiyo discipline kidogo ya namba 6 asili ilikosekana. Mimi naamini uongozi wa Yanga haya yaliyotokea leo wameyaona. Dirisha dogo ndio hili linakuja kesho kutwa. Wataingia sokoni kwenda kuwachukua watu ambao wana watu ambao ni asili kama namba 6. Yanga wana shida namba 6. Khalid Aucho kidogo ukiangalia sasa hivi age imekwenda. Anahitajika mtu aje mpambanaji ambaye anakuja kuzima kama yeye, kuwa na discipline ya kutokuwa na tamaa ya kwenda kushambulia. Mimi naamini Yanga muda bado wanao. Yanga wana mechi 5 za upinzani kwenda kuhakikisha wana qualify kwenda makundi.
Ubora wa Prince Dube unaozungumziaje? Ameshindwa kupata matokeo leo.
Prince Dube ni mchezaji mzuri sana. Ila mimi naamini kuna watu wanamkataa. Lakini huyu huyu Dube wakati Yanga wako pre-season South Africa, si ndivyo? Aliweka goli nyingi sana, si ndivyo? Lakini mimi naamini striker yoyote anapokosa kufunga kuna consistency ile nzuri ambayo anatakiwa awe nayo. Ikikosekana kuna confidence mchezaji anakuwa inamtoka. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa afanyiwe counseling tu. Na hata pia ukiangalia sabu kocha ambayo amekwenda kuifanya kumtoa Max Nzengeli, si ndivyo?
Duke Abuya na Maxi.
Anamuingiza Chama. Chama anakwenda kukutana na Aziz Ki. Wao watu asili yao hawakabi. Wanakuwa wewe umeenda kujikaba, umeenda kuikaba timu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini na mheshimu kocha, ile ni taaluma yake, lakini kwa macho yetu sisi ya nyama ukimwangalia Aziz Ki hakabi, ukimwangalia Chama wale wana asili ya pasa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans kuna wachezaji pale ndani ya Yanga hawajitumi, hawajitoi sasa hivi kwa asilimia kubwa. Aidha kuna vitu viwili. Aidha
Mbona unacheka?
sijajua ni ufalme, sijajua mabega yamewapanda. Hivi vitu natakiwa uongozi wa Dar es Salaam Africans wajaribu kuangalia mara mbili mbili. Haya mambo yalikuwa kwetu Simba Sports. Tukawa tunasema mambo mengi sana, tukawa tunajaribu kuwapa maelekezo uongozi, na kweli waliyafanyia kazi kutoa timu yote kuingiza watu. Sasa hivi nimeona hii hali imeingia Dar es Salaam Young Africans. Viongozi natakiwa wawe wakali sana, kwa sababu kuna watu wanaweza leo wakaongea kocha mbaya. Unajua wakaongea kocha mbaya, maskini ya Mungu.
Mbaya, hafai.
Hata wiki hana ndani ya Yanga.
Mechi yake ya kwanza.
Na hata ukiangalia mifumo aliyoingia nao leo, wameingia na mfumo wa Gamondi. Yanga wamecheza na mabeki wanne, wamecheza na viungo wawili, wamecheza na watu watatu wa juu, wamecheza na Dube mmoja.
Moja.
Huu ni mfumo wa Gamondi, si ndivyo? Na baadaye yeye mwenyewe alikuja akacheza kama vile 4 4 to 4, si ndivyo? Kwa sababu juu alikuja ili aje atengeneze kitu Mudathir Yahya, kwa sababu ni mtu wa kuhama, aweze kupata msaada mkubwa chini ili na yeye aweze kuipush timu. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi naamini mashabiki wa Yanga watulize tempa. Huu ndo mpira.
Ndo mpira.
Na hii ni klabu bingwa.
Ni klabu bingwa.
Hii sio NBC, hii ni klabu bingwa. Watu wanacheza akili nyingi sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi nacheza position kubwa nyingi, na mtu akawa hana position kubwa akaenda kukuadhibu. Klabu bingwa watu wanacheza klabu bingwa zaidi na kuweza kupata matokeo.
Sawa, lakini ukimtazama Ibenge bado anaendelea kuwa bora katika nafasi yake, na kama Young Africans ameshindwa kupata matokeo katika uwanja wake wa nyumbani, ukubwa wa Young Africans sasa uko wapi?
Dar es Salaam Young Africans bado ukikompare na Al Hilal, Al Hilal hawa Yanga ni mdogo. Amezidiwa kwa ubora wa hii timu, lakini mimi naamini ubora huo sio kusababisha kwamba yeye aweze kufungwa. Anaweza pia kuwa mdogo na akapata matokeo. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini ni kupanga mikakati, kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi, kupanga mikakati. Mimi naamini kila kitu kinawezekana, sister.
Sawa, kesho mnashuka hapa.